Heka heka hizo za uchaguzi zinazidi kupamba moto katika maeneo mbalimbali zikiambatana na wimbi la wafuasi kuhama vyama. Hata hivyo, hii leo hapa Dar es Salaam, shirikisho la wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu katika Chama cha Mapinduzi CCM wamesema watasalia watiifu kwa chama hicho licha ya mwanasiasa mkongwe wa chama chenyewe Edward Lowassa kuhamia upinzani hivi karibuni. Mwandishi wetu Masud Lihenye ametuandalia taarifa hii kutoka Dar es Salaam.
Huu ni mkusanyiko wa wanafunzi wa elimu ya juu katika mkutano wao ulioitishwa kuthibitisha utiifu wao kwa chama chao na mgombea wake wa kiti cha urais. Katika mkusanyiko huu kuna wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali vya elimu ya juu wanadai licha ya tofauti nyingine walizonazo, lakini kauli yao kuhusu CCM ni moja.
Wasomi wa Shirikisho la Vyuo vya Elimu ya Juu Tanzania hatuko tayari kukisaliti Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maslahi ya mtu, badala ya kuzingatia falsafa ya chama chetu inayosema umoja ni ushindi. Chama ni zaidi ya mtu, na hivyo kuondoka au kwenda kujiunga kwa chama kingine.
Kumekuwa na ushindani mkali miongoni mwa vyama kupigania kura za wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu, lakini hatua ya leo imeegemea zaidi kupima utiifu wao na imani ndani ya CCM. Ni wazi kuwa tukio hili limeandaliwa kutuliza wimbi la baadhi ya wafuasi wa chama hicho kuwaunga mkono wanachama waliohamia vyama vya upinzani. Hawa ni baadhi ya wanachama waliokuwepo kwenye mkutano huo.
Na sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tutashikilia msimamo wetu, vijana wa shirikisho elimu ya juu mkoa wa Dar es Salaam, vijana wa shirikisho taifa, kwamba tutaendelea kukipigania Chama cha Mapinduzi na hatuko tayari kukisaliti chama kwa sababu ya maslahi binafsi ya mtu mmoja mmoja au kikundi cha watu.
Hakuna mtu aliyetutuma, sisi tumejituma, na kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi na kama vijana wasomi, sisi ndio wa kwanza kukikomboa chama. Sawa. Kwa hiyo hakuna shinikizo la mtu yoyote binafsi. Kilichotushinikiza ni uzalendo binafsi wa chama. Tukaamua kutoa tamko hili ili chama na wapenzi na mashabiki wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wanachama wote wafahamu kuwa kuna vijana wapo, chama hakijafa na wala hakitakufa. Japo wanasema chama ni cha wazee, lakini wazee wana watoto na watoto ndo sisi. Kwa hiyo sisi ndo tutakuwa kupigania chama.
Uchaguzi wa ndani ya vyama mwaka huu umeonekana kwenda tofauti na miaka iliyopita. Tayari idadi kubwa ya waliokuwa wabunge wamehamia vyama vingine na hata vyama vya upinzani vinne wameamua kuwa na mgombea mmoja. Masudi Lihenye, Azam TV, Dar es Salaam.
CCM viva! Viva!